Kwa sababu mifumo kwenye jamii unakuta wakati fulani inashindwa kufanya kazi yake ilivyotakiwa. Kama watu walikuwa wanaishi kama familia, mtu akipata changamoto wanamwangalia mzee, wanamwangalia watoto, wanawaangalia kama familia. Sasa mifumo ikishindwa kufanya kazi yake, ndio hiyo tunakutana na watoto wa mitaani, ndio kuna hiyo tunakutana na kuna wazee wengine hawana mwenyewe, sio? Lakini kuna watu wengine kama sisi, unaweza kunikuta niko vizuri kama hivi ninavyoonekana, lakini kumbe nahitaji psychosocial support, sio? Ukaona nimepewa jukumu tu mahali haliendi linavyotakiwa, kumbe watu kama nyewe mnatakiwa mnihudumie mahali. Sasa nilitaka tu niseme hayo kidogo, kamishna, kwa sababu ya ili watu hao wajue hao watu wanaowafundisha ni kwa namna gani serikali inawahitaji. Inawezekana nyewe kwa sababu mnatoka katika vyuo binafsi mkadhani kwamba mnafanya biashara tu basi, ukipata ada wakilipa pale umemaliza, lakini you have a role to play, kwamba hili taifa linawategemea nyinyi mzalishe aina za watu ambao huko tunakoelekea wanahitajika kuliko mnavyofikiri. Matokeo ya utafiti yanaonyesha mambo muhimu yafuatayo. Kila chuo kutumia mitaala yake, hivyo kupata wahitimu wenye weledi na maarifa tofauti. Ukosefu wa walimu wa kutosha na wenye sifa, baadhi ya mitaala kutokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa, wahitimu kutokuwa na weledi katika maeneo muhimu ya ustawi wa jamii. Hiyo ilikuwa ni utafiti. Ili kutatua changamoto hizo, wizara ilitengeneza mitaala linganifu ya kitaifa, National Standardized Curricula, pamoja na nyenzo zake za kufundishia kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya cheti na diploma kwa nchi nzima. Na vyuo kuchukua na kuanza kutumia mitaala hii ya kozi ya ustawi wa jamii, changamoto nyingi zimejitokeza. Baadhi ya changamoto ni pamoja na vyuo kuendesha mafunzo ya kozi hii kwa kuiga uzoefu wa mifumo ya kozi za afya kwa baadhi ya maeneo bila kujali mahitaji ya mitaala na utofauti wa kada ya ustawi na kada ya afya. Baadhi ya vyuo kutokuwa na wakufunzi wa kutosha na wengine kuendesha mafunzo kwa kutumia walimu ambao hawana sifa za kufundisha kozi ya ustawi wa jamii kama vile wauguzi, maendeleo ya jamii, walimu wa sekondari na kadhalika. Kinyume na matakwa ya mitaala pamoja na kutunga mitihani ambayo haina kiwango cha kuweza kupima weledi na umahiri wa wahitimu. Hali hii imeathiri kwa kiwango kikubwa ubora wa mafunzo ya ustawi wa jamii na kutoa rasilimali watu isiyokuwa na weledi na maarifa stahiki. Ndugu washiriki, katika kuendelea kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha nchi inapata wataalamu wenye weledi na umahiri unaotakiwa, wizara inaendelea kuvikumbusha vyuo kuendesha mafunzo haya kwa kufuata taratibu na matakwa ya mitaala husika. Aidha, wizara imeweza kuandaa utaratibu ulikuwa ukisubiriwa wa kuwa na mitihani ya pamoja, yani Centralized Examination System, ili kuweza kupunguza kama sio kuondoa kabisa mapungufu yaliyojitokeza. Ni matumaini yangu kupitia kikao kazi hiki mtaelekezwa mengi ambayo yataboresha mfumo mzima wa ufundishaji na utahini wa wanafunzi ili kupata wahitimu bora.